Sura ya 21, Mathayo 21, na tutabarikiwa na Bwana. Na mtu mmoja anaweza geuza tu hii spika kidogo tu nisaidie hivi, Dominic, and the Lord God will bless us. Mathayo sura ya 21 kwa jina la Yesu. Leo ni Jumapili ambayo tunasherekea kuingia kwa Yesu alivyoingia katika mji wa Jerusalem, na ujumbe wangu leo ninauita kwa Kiingereza Hosting Christ, ama kumpa makaribisho Yesu, kumpa Kristo makaribisho. Hata kabla nisome neno, wacha niseme hivi: Yesu alipoingia Jerusalem hii wiki ambayo tunaita kwa Kiingereza the triumphant entry of Jesus in Jerusalem. Yesu aliingia Jerusalem ili akijua hakika ya kwamba wiki hii ikienda kufika siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo Yesu atasulubishwa. Na Yesu akiingia kwenye mji wa Jerusalem alielewa vizuri sana yale mambo ambayo yalikuwa yanamngojea. He knew very well what was waiting ahead of him. Alijua ya kwamba ilikuwa imepangwa na ilikuwa imetabiriwa kwenye Zekaria chapter 9 and verse 9. Ukisoma hapo na tutawekewa, na pia Mathayo 21 sura 21. Yesu alielewa vizuri, he was ready hata kwenda kukutana na wale ambao walikuwa wanamsulubisha. Yesu hakuogopa msalaba. Haleluya! Yesu hakuogopa hata kifo. Praise the Lord. Tunaishi nyakati ambazo watu wanataka ule wokovu ambao ni mwororo, wokovu ambao hauna majeraha, wokovu ambao hauna mateso. Yesu alisema watakaoteseka na yeye watatawala na yeye. Lakini sisi siku hizi watu wakijua ya kwamba maybe hata wacha niongee habari kama ya kutumikia Mungu, sio watu wengi wangependa ule utumishi ambao uko na mateso, utumishi ambao uko na upungufu fulani. Leo watu wengi wanapenda ile convenient ministry. I like what our sister said, maana ninamjua hata vile Pastor Consolata amesema siku nyingi tulikuwa tunamuona saa ingine akiwa tu peke yake na ameunganisha machine na microphone na anaimba peke yake. Sio watu wengi wangependa hivyo. Watu wengi, hata sisi wahubiri tunapenda unabebewa Biblia. Haleluya! Na ndio mimi sikipendi mambo ya kubebewa Biblia, maana ukinibebea Biblia utanibebea neno, utanibebea ujumbe. Jamani, nakuuliza, utanibebea neno? Haleluya! Ule ujumbe uko nao utanibebea, hiyo ni sawa, lakini hiyo mimi kwangu mwenyewe mimi hiyo sipendi. Kienda mahali hata hapa, ikiwezekana napenda nijibebee Bible yangu, lakini kuna wale ambao wanapenda kama ni kwenda mkutano kama huo, mashini zote zisha, na sisemi kutengenezewa ni vibaya, lakini ule mwanzo wa huduma, the humble beginnings of the ministry, mahali ambapo utahusika, itakaa ni kama aibu aibu, ha? Itakaa ni kama upungufu fulani. Sio watu wengi wanapenda hiyo. Praise the Lord. Hata kanisani watu wanapenda ile huduma ambayo haina uchungu mwingi. Kiniambia nije nioshe kanisa, naona kama hiyo haina taadhima na heshima, hiyo ni kama haina neema sana. Lakini ukiniambia ni hesabu sadaka, hiyo inaonekana iko na kaheshima. Praise the Lord. Huduma sio tu kuhesabu sadaka. Ukisema nipatie mchungaji maji, hiyo huduma inaonekana.
Hata kuchota maji ni huduma. Praise the Lord. Kwa hivyo Yesu, Jesus was very willing and very ready. He knew there was a cross ahead of him. Alijua kwamba kuna msalaba mbele zake. And he did not run away from the cross. Watu leo, hata niongea habari kidogo ya kutoa, sio watu wengi leo wanatoa ndiyo kazi ya Mungu iendelee. Watu wengi tunatoa kama transaction pamoja na Mungu. Na hata tuseme wale ambao walitoa Januari wakapanda mbegu ya mwaka mpya wa Januari, na kama hawajavuna, wameanza kuona Mungu ni kama unachelewa. Mungu, nilitoa mbegu Januari, yako wapi mazao? Naomba Mungu atuinue kiwango ya kwamba hata kama kutoa kuna baraka, lakini tutoe ndio tuendeshe kazi ya Bwana.
Amen.
Nasema Bwana nisaidie niwe mtoaji, ndiyo kazi ya Mungu iendelee.
Amen.
Lakini sikai kuhesabia Mungu. Haleluya. Nilitoa 1,000, umesema utajumlisha 30 times. God, I'm still waiting. Ndiyo, Mungu atakubariki, lakini toa ndio kazi ya Mungu iendelee.
Amen.
Toa kwa sababu ni jukumu lako katika ufalme wa huu ambao tumeitwa na Bwana. Haleluya. Hebu tusome Mathayo sura ya 21, na I'm going to talk about maybe two things, alafu maneno mengine tusome baadaye na tutabarikiwa na tutakaa. Mathayo 21 katika kuingia Jerusalem, na waliweka mitende kama hii iliyowekwa hapa, wakamlazia Yesu katika barabara. Ilikuwa ni kama carpet ya siku hizo, njia ya heshima. Lakini naongea habari ya hosting Jesus, kumpa Yesu makaribisho. Haleluya! Yesu, hata kabla pia nisome, wacha niseme hii point ndio nisisahau. Wakati Yesu alipokuwa akizaliwa, ilishangaza kuona ya kwamba mahali alizaliwa kule Bethlehem, walikuwa wameenda ile census, ile kuhesabiwa ya kila wakati, maybe mara moja kwa mwaka ama kulingana na vile Kenya tunahesabiwa after every 10 years, walikuwa wameenda kuhesabiwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba mikahawa yote ilikuwa imejaa, nafasi zote nzuri, kitanda kizuri, meza nzuri, zilikuwa zimejaa kote kote. Ikabidi Yesu alipozaliwa alazwe kwenye hori la ng'ombe. Na pia nikaona Yesu wakati ambapo aliingia Yerusalemu akasulubiwa, pia alisulubiwa kwa kitu ambacho ni very simple. Msalaba ulikuwa ni msalaba wa mbao. Wagalatia 3 mstari wa 13, amelaaniwa aliyeangikwa juu ya mti. Galatians 3:13. Msalaba ule haukuwa kwa chuma, ulikuwa ni wa mti. Hori la ng'ombe halikuwa la chuma, ilikuwa ni hori la ng'ombe la mbao, ni mti umekatwa. Na nilipokuwa nikifikiria habari ya msalaba wa mbao na hori la ng'ombe la mbao, nikaona ya kwamba it is not difficult to host Jesus. Sio gharama, haikupi gharama kubwa. Ndio wale ambao wanasema mimi sijasoma, mimi sijazaliwa kwenye familia kubwa, mimi sina mahali pa kumweka Yesu. Yesu aliwekwa kwenye hori la ng'ombe, so that even the most poor people should not have an excuse. Haleluya! Wale ambao ni maskini, watu wale tunaita walahoi, hohehahe, wale ambao ni wanyonge, maskini kabisa, wasione kama kumweka Yesu kwenye mioyo yao kunahitaji fedha nyingi na utajiri mwingi. Kuna watu tukisema hapa tuje chai kwako, unarudi nyumbani unaangalia, hawa.
Pasta watakunywa chai kwa vikombe gani? Watakalia wapi? Kuna ile picha ambao watu huwa inaletwa ya kwamba mchungaji akija kwako ama watu wa kanisa, uombe vitambaa, uombe viti, uombe vikombe. Hapana, kukaribisha Yesu ni kwa njia rahisi, vile ambavyo tunatakiwa tuwe kwa urahisi. Kama kwako kuna kalia mitungi, tutakuja tukalie mitungi. Praise the Lord.
Amen.
Na Mungu atusaidie, hatukujagi kwa nyumba kuangalia valuation. TV yake ni black and white, na vile huwa anaruka kanisani. No, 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 no. We are beyond that. And you and I should be beyond that in Jesus' name. Mungu anataka wale watu ambao hata wakija kwako wakunywa maji wanatosheka. Wakija kwako wakalie magunia wanatosheka. Kusisikike kuku anakimbizwa maana mchungaji amekuja. Hapana. Mungu anageuza leo, badala ya mchungaji achukiwe kuku, siku hizi ni mchungaji analeta. Hey, ni amen moja tu. Na unajua hata haikutakiwa itoke pande hii. Pande hii ingekuwa ni kama kufinywa tunafinywa. Ingekuwa inatakiwa itoke pande hiyo. Jamani. Kwa hivyo hiyo pasa umepita mtihani sana. Amen. Nilikuwa nimesema kama Mungu umeelewa, kama ulikuwa umechoka, haleluya, ama umelala, Mungu anatuinua tukija kwako, badala ya kuku ikimbizwe inyongwe, inakimbizwa maana mchungaji ameleta ikafunguka miguu. Haleluya. Sasa inakimbizwa iwekwe kwenye nyumba ya kuku. Mchungaji atakubariki na kuku kwa jina la Yesu. Na watumishi walio hapa wa Mungu, Mungu atusaidie ya kwamba tukitembea tunatembea na kuku. Ndio ile picha iondolewe. Ati kuku anatolewa mahali amelalia mayai. Bwana nisaidie nikitembelea watu nitembee na mayai. Nitembee na unga. Nitatembea na sukari kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungesema amen kubwa, maana ni nyinyi mnaondolewa gharama. Praise the Lord. Kwa hivyo hosting Jesus is not expensive. Ndio akazaliwa in a very simple manger ya ile ambayo ni hori la ng'ombe. Pia akasulubishwa kwenye msalaba ambao ni rahisi sana. It is not a metallic cross, sio ya golden cross, sio msalaba wa dhahabu ama fedha, lakini ni msalaba wa mbao. Ndio watu wasiwe na vijisababu, kama vile nimesema wengine wana vijisababu. Mtakula, mtakuja kwangu mle nini, hata kama ni kukalia kitanda, kukalia stool, na iwe hivyo, maana tukija tutatabiri na siku ingine hautakalia stool kwa jina la Yesu. Kuna mwimbaji mmoja, sitawaambia ni nani, mwimbaji anasifika Kenya, anajulikana sana Kenya. Nyakati zake za mwanzo mwanzo alikuwa anashuhudia mahali tulikuwa miaka kadhaa iliyopita, mingi iliyopita, watu walipokuwa wakitembea kwake hakuwa na mahali pa kukalia, hakuwa na viti kwake. Na yule jamaa kabla watu waelewe anaongea lugha gani, unajua lugha ya imani ni kama wazimu. Hadi imani yako ikae kama wazimu haijakamilika. Lazima imani ikae kama wazimu, mpaka the boundary between wazimu na imani na uongo haikuangi mbali. Ukiongea imani ni kama uongo, ni kama wazimu. So yule jamaa alikuwa watu wakitembea kwake, alikuwa amechokaa kwa floor, anachora stool, anachora meza, stool tatu, anaambia watu karibuni mkae. So mwanzo mwanzo watu wakashangaa kuona huyu jamaa anachora, hajielewi ama ni vipi. Lakini Mungu akamuondoa kutoka kwa kuchora viti, akafika mahali alikuwa na viti vya thamani. Bwana asifanye imani yako ikuaibishe kwa jina la Yesu. May our faith grow in Jesus' wonderful Tumeelewa sasa. Hata Matthew 21 verse 1, kama una Bible unaweza soma kwa screen, tumewekewa tena kwa na nambari nzuri na rangi nzuri. Walipokaribia Jerusalem wakafika Bethfage ama Bethphage. Unaweza sema Bethphage ukiwa Mluhya unaweza sema Bethfage, ukiwa Mkikuyu unaweza sema Bethfage. It doesn't matter. Katika mlima wa Mizeituni ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili, akawatuma wanafunzi wake wawili. Hebu endelea pale, Biblia inasema ya kwamba akawaambia, enendeni katika kijiji kilichoko mbele zenu, nanyi mtakuta punda amefungwa na mwana punda pamoja na yeye, wafungueni mkaniletee. Haleluya! Pia wacha niongee kitu habari ya punda. Punda sio mnyama wa matajiri. Haleluya! Hawezi sema ya kwamba kwetu tuna punda ati sisi ni matajiri. Hapana, punda ni mnyama wa kawaida. Punda ni mnyama wa watu ambao ni wa chini. Hawezi linganisha punda na farasi. Yesu hakupanda kwa farasi. Farasi ni mnyama wa matajiri. Kuna farasi mmoja anaweza nunuliwa bei inaweza nunua magari hata mawili. Labda hizi gari ziko hapa ni gharama ya farasi moja. Mahali mimi nimetoka kule Rift Valley, kulikuwa na wazungu walikuwa wanafuga farasi. Hata waleo ukienda ukipita ile njia ya Nyahururu pale utakuta wengi wazungu walikuwa wanaanguka, wanakuja na ndege, wanacheza mpira wa ball ile ya farasi. Tulikuwa tukiwa wadogo tuliona farasi miaka yetu mingi wakicheza. Hawa farasi walikuwa wanaletwa na marori ya pesa nyingi, wanaajiriwa watu, wanapewa mshahara pesa nyingi. Sidhani yule mtu ameajiriwa alishi punda, sidhani hata mshahara wake umepita 10,000. Tunasema mimi ninapewa shilingi 100,100 kwa sababu mimi ni mtu wa kulisha punda. Hapana, punda ni mnyama wa kawaida. Najua ndugu moja anaitwa John, ako nchi inaitwa Malta. Malta ni kule Europe. Ako kule alienda kazi ya kulisha farasi. Haleluya! Kuna jina ninasahau anaitwa. Anaenda kule analipiwa ndege, kazi yake ni kulisha farasi. So Yesu hakutembea na farasi, hakuja na ile gari ya ile ambayo ni ya chariot, hapana. Gari ya farasi na wapanda farasi. Jesus rode on a very simple colt, mwanapunda wako, I mean mwanapunda wa punda ama punda mwana na mwanawe. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, endeni mfungue. Na kama kuna mtu atawauliza, mwambieni kwamba Bwana ana haja naye, naye atawaruhusu mwalete mara moja au mara. So Biblia inasema ya kwamba haya yalitukia ili litimie lile neno lililonenwa na nabii akasema, anasemaje? Bwana, the next verse, mwambieni binti Zayuni, tazama mfalme wako amekuja kwako, ni mnyenyekevu, naye amepanda punda juu ya mwana punda, mtoto wa punda. Hebu endelea. Yesu akaja, wale wanafunzi wakaenda wakafanya kama vile Yesu alivyowaagiza. Haleluya! You know, a king, mfalme ambaye ni mwana wa Mungu, lakini anatembea juu ya mwana punda. Biblia inasema kwamba kwa watu wengi, mstari wa 8, watu wengi katika ule mkutano, basi wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama vile Yesu alivyowaamuru. Verse 7, wakamleta yule mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Praise the Lord. Alafu mstari wa 8, umati mkubwa wa watu wakatandika nguo Ndio sasa matawi ya mitende kama huu kwa wakaweka wakisema, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana mbinguni. Haleluya! Kuingia kwa Yesu Jerusalem, aliingia katika unyenyekevu. Biblia inasema alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakauliza, huyu ni nani? Aha, hebu endelea. Huyu ni Yesu yule nabii kutoka Nazareti katika Galilaya. Hebu endelea tena. Yesu akaingia katika eneo la hekalu na kuwafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza vitu hekaluni, akazipindua meza na watu waliokuwa wakibadilisha fedha na viti waliokuwa wakiuza zile njiwa. Na Bwana alibariki neno lake. Haleluya! Yesu alipoingia Yerusalemu, mambo ambayo yalikuwa mbele zake yalikuwa ni yale ambayo ataenda asalitiwe, apeanwe katika kwa Pontius Pilate, ama yule mfalme alikuwa anatawala siku hizo. Baada ya hapo aende katika ule mlima mahali ambapo alienda na wanafunzi waombe, wakashindwa kuomba, akawaambia ombeni msiingie katika majaribu. Na baada yake Yesu akaenda akasulubishwa. Leo najua wakati ule mwingine tuliongea habari ya hatua zile ambazo Yesu alipitia ndiyo aende kusulubishwa, lakini leo tunaongea habari ya kumkaribisha, hosting Jesus in your life. Kabla nisome hilo neno lingine, kuingia kwa Yesu Jerusalem, nimesema aliingia akijua yale mambo ambayo yalikuwa mbele zake. Praise the Lord. Mungu anatukumbusha tena ya kwamba wokovu sio tu kwa sababu ya mazuri ambayo tunapata. Kuna watu wakipata mateso madogo tu hivi, mambo ya wokovu wanawacha. Kuna watu akitoa pesa kanisani, kwa bahati mbaya kufanyike atoke atoe pesa kanisani, kuwe na majaribu, akute mgonjwa nyumbani, hivi ya kwamba mgonjwa ni mgonjwa, aende hospitali, anaingiwa katika kukwazwa na Bwana. Bwana, kwa nini nimetoka kanisani na Bwana nimegonjeka? Kuna watu wakipatwa na kamajaribu kadogo wanaona ya kwamba wokovu haufai. Wacha niwaambie, Yesu alijua yeye ni mwana wa Mungu, ana uwezo wa kuitisha wapiganaji malaika wampiganie, na Yesu alijua mbele zake anaenda kusulubishwa. Lakini wacha nikwambie, kwa sababu ya mimi na wewe hakutorokea msalaba. Nasema kwa sababu ya wokovu wako na wangu, Yesu hakutorokea mateso, hakutorokea msalaba, hakutorokea wasaliti wake, hakutorokea yule mfalme. Hata Yesu alipoona wanafunzi hawana neema ya kumsaidia kuomba, hakuchukua hiyo ni kama sababu ya kutorokea msalaba. He knew what was waiting him ahead. Alijua anaenda kuuawa, alijua anaenda kusulubishwa, and he sacrificed his life willingly to go and be crucified. What are you willing to sacrifice? Praise the Lord. Are you willing to sacrifice your energy ndiyo mtu mwingine aokoke? Are you willing? Je, uko tayari kujitolea masaa yako ndiyo mtu mwingine apatikane ajuane na Bwana? Yesu alitoa uhai wake, na ndiposa leo tunasema Yesu ni Bwana. Umeokoka kwa sababu kuna Yesu aliyejitoa uhai wake. What are you willing to sacrifice ndiyo mtu mwingine aokoke ajuane na Yesu? Praise the Lord.
Amen.
Are you willing to sacrifice your time, your energy, your resources, pesa zako, mali yako aliyokupa? Wewe ni mtu unaweza acha kazi yako kwa sababu ya kazi ya Mungu. Huwa tunasema ya kwamba ukiacha kile ambacho umeacha kwa sababu ya Mungu, naye Mungu kuna mambo anawacha anakuja kwa sababu.
Ya kazi yako. Haleluya. Kikuyu inasemeka vizuri, ũngĩthiĩra Ngai nake Ngai nĩegũthiagĩra. Ukiendea Mungu mambo yake atakuja kwa yako. Praise the Lord. Ukiacha shughuli zako kwa sababu ya Mungu, ataacha shughuli zake kwa sababu yako. Yesu aliweka uhai wake chini. Yesu hakusulubishwa by force, no. He willingly yielded. Yielded. Wale ambao wanaendesha gari wanajua kuna ishara inaitwa yielding. Kuna mahali unaona imewekwa hivi, unaambiwa yule anatoka pande hii ako right, wewe unatoka pande hii uko right. Sasa ni yule atakayenyenyekea ndio ataachia mwingine apite. Magari ikigongana hapo, nyinyi wote mko na makosa. Ndio unaambiwa yield, achilia mwingine apite. Jesus yielded his life, alipeana maisha yake, hayakuchukuliwa kutoka kwake. Praise the Lord. Hebu wazazi niwaulize mlio hapa, kuna wakati unaenda Nairobi, unaona chakula kizuri unaweza kula, unaingia mahali, lakini mimi nishaingia maybe kama KFC, unauliza chakula, unaambia hiyo sahani yote kukula ni 1,400. Akili inakimbia nyumbani mara moja kwa duka ya unga. Haleluya! Unapiga hesabu za haraka, unga ni 200, sukari ni 100, matumbo ya 200, sukuma ya 100 na mayai hapo. Hey! Unasema wacha nifike na hapa nitakuja. Na kuna hiyo uongo mingi ya watu. Mungu atusamehe hiyo uongo. Hii avocado unauzaje? Ni 50. Okay, nitakuja. Na hujawahi kuja au kujaji. Na hii nguo nitarudi kesho. Bwana atusamehe uongo wa kutorudi, maana huwa haturudi. Na kwanza wengi wana ni uongo wa kesho. Ni kama ka uongo ingine huwa tunaongea na Pastor Frank hapa kwa watu wa Tuesday program. Ukimwambia, kuna wengine ukiwaambia ingia, naenda na hapa juu. Kuna uongo inaitwa na hapa juu. Kuna uongo inaitwa naenda kuona mtu mwingine ananga jina, anaitangwa mwingine. Hadi kuona mundu ũngĩ na haha, ndathi andũ angĩ na haha. Hapana jina, na yule mtu wa kujangi hakuangi na jina. Ndathi kũrora kĩndũ kĩngĩ na anaenda kuangalia kitu ingine inanga jina, nitakuja na utakuja. Turudi kwa point yetu. Haleluya. So Mama Macharia, ukikumbuka school fees ya mtoto unaacha. Am I talking to someone? Hallelujah. Haki unaona nguo maridadi, unaona hiki nichomoa, nitaambiwa ni nguo za ibada sana. Hii hai jamani, nikitokea tu hivi nitaambiwa nitoe testimony. Unauzaje? Ni 350. I mean, 3,500. Unakumbuka mtoto, hiyo ni pesa unaweza lipa nusu ya tano, unawacha. Wakati Yesu alipokuwa akifikiria atorokee msalaba, alikuwa anafikiria wewe vile wewe huwa unafikiria watoto wako, ukinunua hiyo nguo vile wanaweza teseka. Praise the Lord. Unasema afadhali nikose kuvaa vizuri mtoto asome. Na hiyo ndiyo roho ya wazazi wote. Praise the Lord. Kuna mambo umejinyima. Kuna staili ya nywele mama ungeweka. Kuna suti fulani mzee ungevaa, lakini unakumbuka mtoto wako shule. Unakumbuka mtoto aliniambia hana kitabu asubuhi, unawachana na hiyo. Hivyo huwa unajisacrifice ndio mtoto asome, ndio labda ndugu zako. Kuna wengine ambao walizaliwa ma first borns. Praise the Lord. Wazaliwa wa kwanza kama mimi kwetu ni first born. Praise the Lord. Wazaliwa wa kwanza jamani. Wazaliwa wa kwanza ni kama wazazi wengine, ndio analea watoto wao. Ukikumbuka kwanza, kama ulizaliwa mbele mbele, yeye aliachwa nyuma nyuma kidogo, kwa hivyo umeerevuka kiasi. Ukikumbuka unaweza kula mkate, Kumbuka mtoto wenu, hii inaweza nunua tukakule na yeye. Vile hiyo pesa ya KFC unahesabu, tunaweza kula wote na tushibe. Praise the Lord. Bwana atuinue kiwango ya kwamba tunaweza kula KFC na tushibe, na tukule nyumbani na tushibe kwa jina la Yesu. Lakini vile unafanya hesabu haraka haraka unawacha, ndio Yesu alifanya hesabu haraka haraka. Siwezi torokea msalaba ndio wanangu waokolewe. Siwezi torokea mateso ndio kanisa langu liokolewe. Na leo mimi na wewe tumeondolewa laana kwa sababu kuna Yesu alikubali mateso. Haleluya! Can you sacrifice something ndiyo mtu mwingine ajuane na Mungu? Unaweza toa masaa yako uombe, unaweza toa masaa yako ufunge ukiombea familia fulani. Unaweza toa pesa yako useme hii pesa fanyeni crusade mtu aokoke. Unaweza toa pesa yako useme mko hapa Tuesday program, hii pesa iwasimamie katika hiyo evangelism. Praise the Lord. Are you willing to sacrifice something for the salvation of someone as Jesus did? Hosting Jesus, kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Hebu tusome Mathayo 8 na mstari wa 14. Mathayo 8 mstari wa 14. Praise the Lord. Huyu Yesu aliyeingia Jerusalem kwa kishindo kikubwa na akapata makaribisho katika maisha yako. Nasema may Jesus be hosted in your life. Praise the Lord. Hosting someone. Wageni wakija kwako na unakuwa their host. You share in their blessings. Yesu alisema atakayepatia nabii kikombe cha maji atapata baraka ya nabii. Na wauliza kwa jina la Yesu, miaka ambayo tunakaa, mnaona mpaka injili inaenda ikihubiriwa ile mbaya, ya kwamba kuokoka ni ujinga, hakuna haja kwenda kanisani, hata hakuna haja ya kutoa fedha, hata mnaona sadaka zimepungua. Ha? Mwingine anasema hata 20 inatosha. Wengine niliona wakifundishwa, ukienda kanisani ukitoa sana, toa 20 bob. Ati huyo pasta akafanya kazi, wacha asukumwe akuliwe. Lekea leo ni ng'aragu agende wira, wacha asukumwe akuliwe na njaa akatafuta kazi. Bwana usikubali tupate njaa kwa jina la Yesu. Ndaguthaitha muno Mwathani na kuomba Bwana. Haleluya. Praise the Lord. Naomba Bwana asikubali hata wewe upate njaa. Asikubali Bwana, asikubali Bwana. Majira ambayo mafundisho ya uongo ni mengi, ukawe na makaribisho ya Yesu moyoni mwako. May you be a host of Jesus in your life. Praise the Lord. Kuna mtu mmoja, what happens when we host Jesus? Yesu siku moja alikaribishwa kwa mzee mmoja anaitwa Petro, na neno linasema Yesu alipoingia nyumbani mwa Petro, aliingia kwa nani? Kwa Petro, akamkuta mkwewe wake Petro amelala kitandani akiwa na homa. Unajua ni makosa sana kuambukizwa homa na mother-in-law. Mother-in-law ako kwako, anakohoa kama nguruwe. Haleluya. Praise the Lord. Hey, wazee jamani. Pastor John, unaweza taka kuambukizwa homa na mother-in-law? Sasa Peter alikuwa na kazi ngumu. Ukiona homa inafanya mtu alale, sio homa kidogo. Amelala wapi? Amelala kitandani. Praise the Lord. Na unajua saa ingine nyumba ikiwa ndogo, kitandani ni kwa meza. Amelala kitandani. In-laws. Hallelujah. Mother in law. Na wewe kama ni in-law, tulisema ya kwamba kutembea kila mahali kila wakati kwa in-law, hiyo tabia wacha. Unakuta dada yako ameolewa, wanakaa nyumba kadogo, na wewe inabidi kila wakati uko pale. Ati Nairobi ndugu yangu anakaa Kariobangi na nyumba ni ile karumu kamoja. Inabidi wewe unatandikiwa kitanda pande hii facing north, na hawa wanalala facing south. Mimi nikilala nyumba ya aina hiyo, Kesho hata kama ni Mandera nitatembea miguu, sitalala hapo tena. Usiku unaambiwa shemeji, weka miguu vizuri kwenda msala. Shemeji. Nduna magoro mwega. Muthoni wa hituke. Tafadhali. Ikitokea kama hiyo, enda na miguu. Kimbia na miguu kwa jina la Yesu. Na pia ukiwa mother-in-law, ukienda mahali upate homa mahali umetembea, enda ukaponee kwako. Samahani. Sasa huyu mama ile makosa alifanya, hakuenda akiponee kwake, ilibidi alazwe kwa kitanda kwa Pita. Sasa baraka ilikujia hapa, kabla hajaambukiza familia yote, ndio huyo Yesu akaingia. Kabla upate mabaya, Yesu aingilie maisha yako. Kabla ulaaniwe, Yesu aingie. Kabla ufe, Yesu ingie kwangu. Kumbe kukaribisha Yesu ni baraka hivyo. Ndio huyo Yesu akaingia. Haleluya! Akafanya nini? Akamguza. Unajua mother-in-law kumwombea ni ngumu sana. Sasa hii ilikuwa ni kibarua kigumu sana kupita. Kuombea mother-in-law, kumwambia mother-in-law, wacha nikuwekelee mikono. Na ujui yule msichana umeoa binti yake alimwambiaje juu yako jana? Aujui alimwambiaje? Sasa inachukua ni kibarua kigumu. Pray for your mother-in-law. Thank God Jesus came. Hallelujah. Akamweka mikono na homa ikamtoka. Naamini alipotoka hakulala hiyo siku ama the following day. The following day alikuwa stage akienda. Naye akainuka na kuanza kumhudumia. Praise the Lord. Kumbe hosting Jesus is good. Kukaribisha Yesu ni baraka. Alipokaribisha Yesu, mtihani wa mother-in-law ukaondoka. Kama ningekuwa Peter, nampeleka Machakos bus station the following day, anarudi nyumbani kwa jina la Yesu. Kuna shida unaweza ona hautalala siku nyingine. Haleluya. Kuna ndugu moja ni mhubiri leo. Sasa huyu mhubiri akatembea mahali, alikuwa ni mahali, na unajua ukitembea mahali kama hujui, kuwa very very careful. Akatembea mahali kwa Masaini, mahali wa Masai wanakaa. So ni majira ya Wamorani, majira ya Wamorani wafanye nini? Watoke katika ile tohara yao. Kumbe hiyo kijiji watu wote ikifika saa 9 munatoka munaenda nyumbani, maana Morani wakitokea watakatakata kila kitu ambacho watakutana nacho. So ndugu ametoka Kiambu, ametembea kwa Masai, ameenda shambani na punda, wengine wameenda nyumbani, ameachwa. So inafika saa 11 anauliza, na mbona hakuna mtu barabarani? Kumbe wenyeji wake hawakumwambia ni majira ya Wamorani. Haleluya! Wamorani majira yao ya kutoka, kila mtu ako nyumbani. So ndugu, wakati ambapo anaenda akakuta, akaona Wamorani wengi wamekuja, kikundi kikubwa na mavisu, wameweka kisu hapa, wakiambiwa tu wanachomoa hapa. Akashangaa, wakaja kama 50 wamezingira punda wake na amebeba viazi yako hapo, anashangaa Wamorani si mnaona vile ambavyo wanaguruma, wanaguruma. Sasa mkubwa wao anamwangalia, anaanza kulia, maana mkubwa wao ni Mungu alimguza, aliona huyu kijana atakatakatwa aishi kabisa, huyu hatabaki. Hiyo ilikuwa experience moja. So na unajua, wacha niwaambie, rehema za Bwana ni za ajabu.
Amen.
Nasema rehema za Bwana ni za ajabu.
Amen.
Yule ambaye alikuwa ni head of the Moran akamwangalia, akaanza kulia, akalia, akalia. Kuna vile aliguruma, Moran wakashika kisu mkono, sasa wanachomoa, lakini hawajachomoa. Akaangalia yule kijana, kijana mdogo mweupe, akamuuliza, wewe ni ndugu ya mwalimu? Kumbe ndugu yake alikuwa mwalimu wa Kumbaro, ndiye alikuwa anasomesha Wamasai lugha hii masomo ya watu wazima. Mungu akaguza yule mzee, na baada ya hiyo ndugu kusema kwamba ni ndugu ya mwalimu, Kuna vile aliongelesha Morani, wakarudisha kisu, akasindikishwa, wakamsindikisha wakiimba, wakamsindikisha ndio wasikutane na wengine. Akafika nyumbani. Kesho yake hakusikia. Baada ya kwenda tena, akienda tena akaambiwa usiende shambani. Kesho yake akaenda akakuta tena ng'ombe za Masai. Tabuu ya Wamasai, na mimi nimesha taka kupigwa na Wamasai, usipite katikati ya ng'ombe za Wamasai. Huyu kijana akaja tena akapita katikati ya ng'ombe tena za Wamasai. Hey! Mpaka watu wakauliza, na huyu kijana kuna mkosi gani? Wamasai wakamkimbiza, wakamkimbiza. Akaenda akaingia nyumba ya mtu chini ya kitanda. Wamasai wakaingia, wanamkwaruza na kijiti hiki hivi chini ya kitanda kumkwaruza. Naye yule alikuja kumwokoa, kumbe ni relative wake ambaye hapo mahali amekimbizwa anamuelewa ametoka Kiambu. Siku iliyofuata saa 11 alikuwa stage akirudi Kiambu. Sema hapa nitakufa. Kulingana na vile nimeona hapa, saa 11 alikuwa stage akielekea kwao. Haleluya! Hivyo ndivyo Yesu akakaribishwa kwa nyumba ya Peter. Ukikaribisha Yesu ataponya magonjwa yako. Haleluya! Yesu hakukubali akae mahali kuna magonjwa. Haleluya! Akainuka akaanza kumhudumia kwa jina la Yesu. Hebu tuone neno lingine moja, Luka 19, Luke chapter 19, hosting Jesus. Nauliza hii season ya Easter ukawe na makaribisho. May you host Jesus in your life in Jesus' wonderful name. Wewe uwe mwenyeji na mkaribishaji wa Yesu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Mstari wa kwanza, Luke chapter 19, mstari wa kwanza. Tena kuna mzee mwingine ambaye alimkaribisha Yesu. Yesu akaingia Yeriko na alikuwa anapita katikati ya huo mji. Aha, alikuwa anapita katikati ya huo mji, na tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa ni tajiri, jina lake Zakayo. Haleluya! Zakayo, mtu mfupi. Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, naye kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo alitangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, sababu Yesu angeipitia hiyo njia. Hiyo ni imani kubwa. Yesu alipofika pale chini ya mkuyu, akatazama juu, akamwona Zakayo, akamwambia, shuka upesi, maana leo nitakuwa nani? Mgeni nyumbani mwako. Hey, haleluya! Kuna mtu unaweza karibisha maisha yako yabadilike yote. Kuna mtu unaweza karibisha siku hiyo ulale uko na kazi. Kuna siku unaweza karibisha, kuna mtu unaweza karibisha. Abraham alikaribisha wageni, walikuwa ni malaika, tumbo ya mkewe ikafunguliwa. Tunapokaribisha Yesu na kumpa makao Pasaka hii, maisha yetu yakabadilishwa kwa jina la Yesu. Zakayo akashuka kwa upesi, sikia, akafanya nini? Kwanza hii ni Kiswahili nzuri, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Aha. Watu wote walioona wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kwa mgeni na ni mtu mwenye dhambi. Hiyo ni kawaida ya wanadamu. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama sasa hivi nusu ya mali yangu nawapa maskini, nami nimemdhulumu yeyote, kitu chochote nitamrudishia mara nne kwa hicho kiwango. Yesu akamwambia, sikia, leo nataka tusome wote kwa imani hapa katika runinga. Leo nini imeingia kwa nyumba yake? Leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Haleluya! Yesu alipokaribishwa nyumba ya Zakayo alileta nini? Alileta wokovu. Praise the Lord.
Yesu hawezi ingia kwako akuache hivyo. Praise the Lord. Mtu mwenye hekima, ukikaribishwa mahali ukute ya kwamba mambo yako chini, hauhitaji kusoma sayansi ujue cha kufanya. Ukikaribishwa mahali ukute hakuna chakula, what do you do? Unanunua chakula. Praise the Lord. Nasema Bwana asifiwe. Ukikaribishwa mahali na unajua kuna aibu aibu zingine, token zinaisha tu wageni wakati wameingia. Hakuna mshumaa, ni giza, hakuna taa. Ukiona watu wametaabika taabika hapo, kuwa na hekima mara moja. Praise the Lord. Ukienda mahali ukute mambo si mazuri, saidia vile unaweza saidia. Yesu alipoingia kwa Zakayo hakumchekelea, aliwacha nini? Aliwacha wokovu. Haleluya! Pasaka hii tunapokaribisha Yesu na kumpa makaribisho, akawacha wokovu. What is salvation? Salvation, wokovu umebeba uponyaji, umebeba neema, umebeba baraka, maisha marefu, umebeba kupiganiwa, umebeba kuonekaniwa. Naomba tunapokaribisha Yesu tukapata wokovu maishani mwetu. Natangaza Yesu akakuokoe. Kama kuna aibu mbele zetu akatuokoe. Kama kuna kulazwa hospitali mbele zetu atuokoe. Baba, ninakuomba kila mmoja mwambie Bwana niokoe. Mwambie Bwana, mwambie Bwana Pasaka hii ninapokupa makaribisho Baba, uokoe watoto wangu, uokoe nyumba yangu, uokoe biashara yangu Baba. Kama kuna kifo kinaniandama Baba, ukaniokoe. Kama kuna mashambulizi yananiandama Baba, ukaniokoe. Kama kuna virusi vinaniandama, kuna mainfection yananiandama, kuna magonjwa yananiandama, Yesu ninapokukaribisha ukaniokoe Baba, ninakuomba niokoe Baba, niokoe Baba, niokoe Baba. As I host you, my Father, may you save me, may you deliver me in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Neno la mwisho ndiposa tuombe. Second Samuel chapter 6, Samueli wa pili sura ya sita, Samueli wa pili sura ya sita, kumpa Yesu makaribisho, kumpa Yesu makaribisho. Eneo hilo alafu tuombe, twende nyumbani na tutabarikiwa. Enda ukae na Yesu. Yesu aliingia Yerusalemu kwa unyenyekevu, na tunaishi majira ambayo watu wanataka wajulikane wako na Yesu ati kwa sababu ya utajiri walionao. Nasema sio utajiri utafanya dunia ijue tuna Yesu, ni mazao ambayo tunazaa. Maana kama ni utajiri, wachawi ni matajiri, wezi ni matajiri, waganga ni matajiri, wanasiasa ni matajiri. Yesu aliingia kwa unyenyekevu, ndiyo hata wanyenyekevu waweze kumkaribisha Yesu. Alisulubishwa kwa msalaba wa mbao, alilazwa kwenye holi la ng'ombe la mbao, ndiyo matajiri wasiseme ni wetu peke yao, hata yule aliye mnyonge na maskini namna gani anaweza pata nafasi ya kumkaribisha Yesu. Aliingia Yerusalemu kwa punda yule mnyama wa wale walio chini, ndio kila mmoja aweze kujitanisha na yeye kwa jina la Yesu. Samueli wa pili, Second Samuel chapter 6 and from verse 11. Samueli wa pili sura ya sita mstari wa 11, kama unaweza soma pale, Biblia inasema hivi: sanduku, hebu enda hapo nyuma verse 10, verse 10, hapo nyuma hapa verse 9. Amen. Biblia inasema Daudi akamwogopa Bwana siku ile akasema, jinsi gani sanduku la Bwana litakavyoweza kunijia. Sasa unajua kama kuna kitu kingine kilifanya Mungu apendezwe na Daudi ni mawazo aliyokuwa nayo hata wakati sanduku la Bwana lilitwaliwa. Kuna watu wako kanisani, mawazo ya vile mambo yanaweza kuwa mazuri hawana hata mzigo. Lakini saa hii najua kuna mtu anaangalia, anaangalia, anaona kitu anaweza fanya. Hiyo ndiyo spirit ya ufalme wa mbinguni. Nasema hiyo ndiyo roho ya ufalme wa mbinguni. Haleluya! Unaangalia tu unaona. Na hiyo pulpit Na I wish inaweza pakwa rangi nyingine. I mean, mawazo yako ni mazuri, unasumbuliwa na mzigo mzuri. I wish hawa watoto zaidi ya uji wanaweza ongeza kitu kingine watulie. Ona vile watu wako na mawazo mazuri, lakini kuna mtu anakuja kanisani mawazo yake ni mabaya. Nikija kuomba hapa katikati ya wiki, nani huwa anaangalia vitu kama hivi havijakaliwa na nikibeba tatu, nasikia ile mawazo wako nayo na ile vitambaa. Tushaona mpaka Biblia zimebebwa hapo. Kuna wakati ulikuwa na Bible ikaenda. Haleluya. Mtu mwingine na huyu mzee si alale nichomoe hii simu. Ona sasa ile mawazo ako nayo. Praise the Lord. Niliwaambia siku moja wakati wa unyonge wangu kujaribiwa na pesa, nikaenda kanisani, nimekaribiana na mama. Siku zile huyo mama amefunga pesa na handkerchief. Akifungua handkerchief kupunguza mtoto, mia imeanguka. Nakwambia kumbe shetani anakuanga na sauti kubwa hivyo. Oh, sikujua. Shetani anasema kanyanga na kisigino ya Mungu. Kinya na ikinyaweka. Sasa nasikia vita. Haleluya. Nasikia vita inaniambia kanyanga. I thank God sikukanyanga. Leo ningekuwa mtu bure. Kanyanga, darona, haoni. Unajua mguu inatoshea mia. Kanyanga. Acha kumpatie. Na mawazo yanapigana, yanapigana kila wakati. Tukija kwenye nyumba ya Mungu tuwe na mawazo mazuri. Nasema tujazwe na mawazo mazuri. Praise the Lord. Ukiangalia unaangalia ni nini unaweza fanya. Na kama ile kitambaa unaweza badilisha. Mawazo mazuri. Na kama pale kulikuwa na tumaji ya mhubiri kwa pale. Yaani unakuwa mpaka na tubakuli twingine na leta kama kabakuli kamoja pale. Mawazo mazuri. Lakini sio ile mawazo ya ukija kuomba katikati ya wiki ile kikapu inawekwa bahasha na zimetolewa pesa. Kwanza kazi yako ni kuinamisha zote, kulifalifa bahasha zote. Kama kuna kafedha kalibaki, kuna kamia kalibaki. Bwana niondolee hayo mawazo, unipatie mawazo mema. Nasema Bwana nipe mawazo mema. Sasa kuna wakati tumepoteza hata vijiko jikoni. Ni watu ambao hawana mawazo mema. Badala mtu aingie jikoni aone vile anaweza ongeza vijiko, anapiga picha vile hizo vijiko vya kanisa vinaweza kuwa zikikuliwa kwake, ndio zinatumiwa kula. Hiyo ni mawazo mabaya. Mtu anaiba kijiko akapakue chakula nacho kwake, badala ya aongeze. Bwana niondolee mawazo mabaya kwa jina la Yesu. Daudi akawa na mawazo, yale mawazo yanamsumbua ni vile sanduku lilipokuwa limetwaliwa kwa nchi ya Wafilisti litarudi. Hakuwa radhi kulichukua sanduku la Bwana kwake kwa mji wa Daudi. Badala yake akaweka, nafikiri kuna mstari tumeruka hapo. Hebu rudi, kuna mstari tumeruka. Daudi akamwogopa Bwana, ndiyo akauliza, litakujaje sanduku la Bwana? Praise the Lord. Na yeye Daudi alikuwa na sete inaitwa the City of David. Hakuipeleka kwake, hakuwa mtu wa kujichukulia utukufu. Badala yake akalipeleka kwenye nyumba ya Obed-Edomu Mgiti, Agitite. Sanduku la Bwana likabaki kule katika nyumba ya Obed-Edomu Mgiti. Sikia, kwa miezi ngapi? Mitatu. Naye Bwana akambariki pamoja na nyumba yake yote. Praise the Lord. The man who hosted the Ark of the Covenant. Sanduku la Bwana lilipochukuliwa kutoka ile nchi lilikuwa limepelekwa nchi ya Wafilisti, Daudi akaliendea hilo sanduku likakuja. Na unajua kuna mtu alikufa wakati lilikuwa linaenda kuanguka, akaguza akafa pale. Daudi hakulileta kwake. Haleluya. Tulisema mhubiri mzuri ni yule havutii watu kwake, anawavutia kwa Bwana. Haleluya. Na sisi tusijulikane kwa zile pesa tuko nazo, usijulikane kwa wale mavazi unavaa, tujulikane sisi ni wa Mungu kwa sababu ya tabia na mazao ambayo tunazaa. Praise the Lord.
Biblia inasema kisha Mfalme Daudi akaambiwa, Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edomu pamoja na kila alicho nacho. Sikia, mbuzi wakabarikiwa, shamba likabarikiwa, ng'ombe wakabarikiwa, watoto wakabarikiwa. Sikia, alibarikiwa kwa nini? Kwa sababu ya sanduku la Mungu. Alipatia sanduku la Bwana makaribisho, akabarikiwa miezi 3. Tunapomkaribisha Yesu na kumpa makao Pasaka hii kwa jina la Yesu, tunaweza beba msalaba na kwa our mabega, kwa mabega yetu, lakini Yesu hayuko ndani yetu. Tunaweza beba mitende, lakini Yesu hayuko ndani yetu. Tunaweza sherekea Easter, Yesu hayuko ndani yetu. Tunaweza sherekea Good Friday, Yesu hayuko ndani yetu. Lakini wapendwa, wakati Yesu atakapopata makao ndani yetu, haleluya, hata sasa tumwambie Bwana, bado uko na makao Bwana, paka katika makao ya moyo wangu, kama vile Obedi-Edomu alibarikiwa, kama vile alipoingia kwa Pita, mama yake akaondolewa homa, Zakayo wokovu ukaja kwake, haleluya, na Jerusalem ikabarikiwa, naye Bwana akatubariki as we host the Lord. Inamisha uso wako mbele za Bwana kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, ninakuomba, nakuomba Bwana Yesu ukapata makao ndani yangu. May I host you Lord, I pray. Mungu Baba, ninakuomba, oh my Father, ukakae kama kuna chochote ambacho kinafanya usikae katika moyo wangu Baba, ukanisaidie. Mimi ndiyo Obedi Edomu wa leo, mimi ndiyo Zakayo wa leo. Yesu alipoingia kwa Zakayo, wokovu ukaja. Yesu alipoingia kwa Pita, hata mama yake mkwewe akapona, akapona, akapona. Baba, oh Jehova, ninakuomba kwa jina la Yesu ukanisaidia Baba. May I host you Lord. May I host you my Father, I pray in the name of Jesus. Bwana ukatosheke ndani yetu Baba. Asante Yesu Bwana wa mabwana, nakupa sifa na kupa utukufu. Mwambie Bwana, Pasaka hii, Pasaka hii pasiwe na chochote ambacho chaweza kufanya usikae katika moyo wangu. I pray my Father, nothing will make you Father not to fit in my life, Lord, and in my heart, in the mighty name of Jesus. I give you glory and honor, my Father. Thank you for this Easter, my God, as I celebrate your death, your resurrection, oh God. As I celebrate, Lord, vile ulivyoingia Jerusalem ukasalitiwa, ukapeana kwenye mikono ya wasaliti. Judas akaja akakubusu, ukaenda pale Getsemane, wanafunzi wakashindwa kuomba na wewe, kisha baada yake ukasulubishwa, na baada yake ukafa na ukafufuka. Nakuomba Baba, ulijitolea maisha yako kwa sababu ya mimi Baba. Ungetorokea msalaba na kusulubishwa, ungekataa kusulubishwa, Yesu hata angekufa kifo cha aina ingine. Yesu angepigwa risasi, lakini Yesu angekufa hicho kifo. Hata angekufa kifo cha kunyongwa, angekufa kifo cha kuchomwa. Biblia inasema aliyesulubishwa msalabani amelaaniwa. Yesu alikubali kifo cha kusulubishwa msalabani ndiyo awe laana kwetu, atuondolee laana zote. Maana kulingana na utamaduni wa Wayahudi, yeyote aliyepatikana msalabani kwenye mti alihesabiwa amelaaniwa. Yesu hangekufa kifo kingine isipokuwa cha kuangikwa msalabani, ndiyo iwe laana kwake, ndiyo aweze kutuondolea laana. Yesu akakubali afe ndiyo atuondolee kifo, hata atakayekufa ataishi tena. Yesu akakubali kuja kwenye dunia ya wenye dhambi, afanyike dhambi hata kama hakufanya dhambi, ndiyo tuondolee dhambi, akafanyika maskini, ndiyo na sisi tutajirike kwa jina la Yesu. Utusaidie Baba, unisaidie Baba. May I host you Lord. May I become your host, Lord, I pray. May I host you in my youth, in my old age. Kuna watu wanakaribisha Yesu kwenye ujana wao, lakini wanamsahau kwenye uzee wao. Kuna watu wanatembea na Yesu wanamwacha wakati wameolewa. Kuna watu wanatembea na Yesu wanamwacha wakati wamepata kazi.
Kila wakati niwe mkaribishaji wako, mwenyeji wako kila wakati. Unisaidie Baba, na kutukuza na kuinua Bwana. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Baba, ninaombea watu wako hata Pasaka Baba, kwa jina la Yesu, ya kwamba hakuna mtu atakayepata mabaya, hakuna mtu atakayekufa, hakuna mtu atakufa. Weka mkono wako kwenye kichwa chako, jitabirie maisha, jitabirie afya njema, jitabirie neema na baraka, na jitabiria Baba that I will not die. Baba, ninajitabiria ya kwamba sitaona mabaya. Baba, ninajitabiria ya kwamba sitaangamia. Baba, ninajitabiria ya kwamba sitalazwa hospitali. Baba, ninajitabiria ya kwamba Baba sitafungwa jela. Baba, ninajitabiria kwa jina la Yesu, kansa haina nguvu juu yangu, pneumonia haina nguvu juu yangu, malaria haina nguvu juu yangu, arthritis haina nguvu juu yangu. Sitakufa na risasi, sitapigwa risasi, sitabebwa na maji, sitanyongwa, sitaumwa na mnyama, sitagongwa na gari, sitaanguka na ndege. Baba Jehova, Baba ninaomba, sitanyongwa Baba, sitarogwa, sitagongwa na bodaboda, sitaangukiwa na mti katika jina la Yesu. Oh, sitaangukiwa na vitu ambavyo vinaanguka. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa mapigo yote ya shetani, nakataa kufa na moto, nakataa kulipuliwa, nakataa Baba, kama kuna jeneza limeandaliwa kwa ajili yangu Baba, ninaliangamiza. Kama kuna kaburi imechimbwa kwa sababu yangu Baba, naikataa kwa jina la Yesu. Kama unaomba dakika moja tukimalizia, ombea watoto wako, wataje na majina yao, wataje na majina yao. Ombea kwamba hutazika watoto wako. Kama una watoto, ombea baba yako na mama yako. Baba, ninakataa ya kwamba hatutazika watoto wetu. Baba, ninakataa upanga wa shetani hauna nafasi juu yao. Nakataa hawatashambuliwa na shetani. Nakataa hawataaibika. Nakataa hawataona mabaya. Nakataa, oh my God, hawataaibika Baba. In the mighty name of Jesus, hawataitwa mawajane. Mungu Baba, ninaomba hawataitwa mayatima kwa jina la Yesu. Sitazika mke wangu, sitazika mume wangu, sitazika wazazi wangu, sitazika ndugu zangu kwa jina la Yesu. Na wajane walio hapa, mayatima walio hapa, Baba ukawainue, Baba ukawapiganie, Baba ukawatetee, Baba ukawe Mungu wao, Baba ukawe msaada wao. Kama wanachokoza Baba ukawapiganie, hawatanyang'anywa mali yao, hawatanyang'anywa haki yao. Jehova ukawatetee, sauti yako Baba ikawafikie kwa jina la Yesu Kristo waishie milele. In the name of Jesus. Mke wangu ataitwa mjane, mzee wangu ataitwa mjane katika jina la Yesu. Ukanitetee Baba. Naombea miezi iliyobaki, naombea mwezi wa 4, naombea mwezi wa 5, naombea mwezi wa 6, naombea mwezi wa 7, mwezi wa 8 ninakuombea. Naondoa mitego yote ya shetani juu yako. Naombea mwezi wa 9, naombea mwezi wa 10, naombea mwezi wa 11, naombea Disemba. Disemba ninakuja na Bwana, Disemba ninakuja na Bwana katika jina la Yesu. Hata Baba, all the flying objects hazina uwezo juu yangu. Hakuna mawe yatakayonigonga, hakuna chuma ambazo zitanigonga, hakuna vifaa ambavyo vitanigonga, hakuna risasi itakayonigonga. Sitapigwa na ngurumo ya radi, sitahusika kwenye ajali ya barabarani, sitalipuliwa katika gas kwa jina la Yesu. Ukanitetee Bwana wa mabwana, ukanionekanie Mungu wa neema, ukabariki kuondoka kwangu na kurudi kwangu Baba. Asante Yesu. Baba, pia ninakataa kufilisika. Baba, bariki kazi ya mikono yangu. Najitabiria nimebarikiwa, najitabiria nimebarikiwa. Mimi ndiyo Deuteronomy 28 nimeongea juu yake, mtu ambaye kazi ya mikono yake imebarikiwa. Oh my Father, my God, sitaenda nirudi bure, sitaenda nirudi bure. Aibu sio urithi wangu, aibu sio baraka kwangu, kwa jina la Yesu. Ukabariki hata mkebe wa unga yangu, ukabariki kibuyu cha mafuta yangu. Sitapungukiwa Baba, sitapungukiwa Baba. Ninatangaza watu wote walio na pesa zangu wakalipe, na amrisha wakalipe. Watu walio na mashamba yetu wakalipe, watu walio na magari yetu wakalete, watu walio na mali yetu Baba, tunatangaza, tunaiachilia. Utajiri.
In Jesus mighty name. Mambo ambayo Baba hatujayaona hayajaingia kwenye masikio yetu Baba. Unibariki Baba, utubariki Baba. Watoto wetu Baba hawatakosa kazi, hawatamaliza shule wakose kazi, hawatamaliza shule wakose kazi. Walio kwenye vyuo vikuu, wakati watoto wa university wanakufa, watoto wetu hawatakufa. Watenganishe na vikundi vibaya. Walio college hawatakufa, walio shuleni hawatakufa. Baba, tunatangaza watakufa na moto. Hata hii wiki wakirudi kutoka shule, wakisafiri kutoka shule, it shall be well, it shall be well. Watafika salama, watafika salama, watafika salama. Hatutapigiwa simu ya ripoti mbaya. Na kataa negative breaking news, negative breaking news. Sitapata ripoti mbaya, sitapata ripoti mbaya, sitapata ripoti mbaya kwa jina la Yesu. Ukanilinde Baba, ukanilinde Baba. Na kama vile shetani alivyomwambia Mungu ya kwamba Ayubu hajakupenda bure, umemzingira, umejenga ua la kumzingira. Hiyo ua ambayo shetani aliona ukalijenge kwetu. Make a hedge of protection, make a hedge of protection. Toirigere Ngai, weka ua Baba la kutuzingira kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu na nguvu za Bwana zikawe juu yetu, zikawe juu yetu Baba, zikawe juu yetu. Asante Baba, asante Baba. Naombea wale ambao watu watakaosafiri, wengine watasafiri na ndege, wengine watasafiri na gari, wengine watasafiri na njia tofauti. Natangaza watafika, natangaza watafika. Damu ya watu wa Mungu haitaanguka barabarani kama damu ya wanyama, kama damu ya wanyama. Damu yetu haitarambwa na umbwa barabarani kama damu ya wanyama. Mifupa yetu haitapasuka, haitapasuka. Mahali popote kuko na black spot, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Hatutahusika kwenye ajali, hatutahusika kwenye ajali. Mahali popote Baba kuna black spot, barabara ya Naivasha, Mombasa Road, ya kwenda Nyeri, ya kwenda Murang'a, ya kwenda Nyandarua, ya kwenda Kajiado, ya kwenda Machakos, mahali popote Baba kumewekwa mitego, tunaitegua, tunaiharibu, tunaiangamiza. Madhabahu yote ya shetani tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa kwa jina la Yesu. Jehova, tunanena utufiche, utufiche Baba. Kila mmoja mwambie Bwana nifiche, kila mmoja mwambie Bwana nifiche, kila mmoja mwambie Bwana nifiche. Hide me Lord, hide me Father. Baba nifiche, Baba nifiche, Baba nifiche, Baba, Baba nifiche, Baba, Baba nifiche, Baba, oh nifiche Baba, nifiche, nifiche Baba, nifiche, nifiche Jehova, nifiche Bwana. Jicho la shetani halitaniona, jicho la shetani lisinione, jicho la shetani lisinione. Unilinde na mapigo yote, unilinde na mabaya yote Baba, nikaone wema na utukufu wa Bwana, nikaone nguvu za Bwana, nitembeapo nikaone nguvu za Bwana, wema wa Bwana ukawe juu yangu. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Thank you Father, asante kwa kunilinda. Long life is my portion, maisha marefu ni urithi wangu. Mimi sitakufa kabla ya siku zangu, sitakufa kabla ya siku zangu, sitakufa kabla ya siku zangu. Unishike mkono Baba, unishike mkono Baba, uniongoze Baba, uniongoze Baba, uniongoze Baba, ninakuomba ukanitetee Bwana wa mabwana, ukanitetee Baba, ukanitetee Baba. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende Kwa sababu ya rehema na fadhili zako. Asante Yesu. Kama kuna mtu mwingine kwa ombi lingine ingependa kuombewa, naomba uje hapa tuombe na wewe kwa jina la Yesu, pamoja na watumishi wa Mungu wale wote ambao wanasafiri, tumewaombea watafika salama. Kama kuna ombi lingine lolote ungependa kuombewa, njoo tu hapa tunapoendelea kumwambia Bwana nishike mkono, na tumekataa kufa, tumekataa kufa, tumekataa kufa. Hata ukienda barabarani, kataa vitu vya kuanguka visikupate. Wiki hii nilisoma hadithi ambayo ilikuwa ni ya kushangaza sana. Niliona labda wengine wameona kwenye mtandao, msichana ambaye alikuwa ni mrembo, msichana mdogo mzuri sana, ambaye ni mnyonge, I mean, ni mchanga mdogo mchanga, ameenda kwa saluni. Labda wengine walisoma hiyo hadithi. Ameenda kwa saluni kule Kabete. Wakati ambapo alikuwa kwenye saluni, ati kuna nyumba inajengwa. Nafikiri ametoka Kabete, niliona kwa grupu ya Kabete. Wakati nyumba inajengwa, nayo jiwe linatoka, jiwe, a piece of stone, linagonga mabati kama haya, linatoboa, linampata mahali anasukwa nywele, anagongwa kichwa, kupeleka hospitali ya kupona. Tunakata every flying object, haitanipata. Nasema kila chochote kitambaacho hakitatupata, hakitatupata kwa jina la Yesu. Na hata saa ingine ukienda kwa nyumba unaongelesha mpaka mangasi. Kuna dada mmoja hapa pia huwa anafanya kazi Sunday. Aliniambia yule kama mama ya mwendo ya kwamba anafikiri ile Sunday nyingine gasi zikalipuka kwa nyumba. Na unajua gasi zikilipuka hii kama kifo, kama kulikuwa na moto kushika ni kuungua, lakini Mungu akamuokoa hakufa. Hata ukiingia kwa nyumba ongelesha gasi, mwambie wewe gasi usitumiwe na shetani, wewe gari usitumiwe na shetani, wewe sio chombo cha shetani, wewe ni chombo katika nyumba na ufalme wa mbinguni. Natangaza msife. Salimia mwenzako, mwambie don't die. Mwambie wewe, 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 wewe. Salimia huyo aliye nyuma, mwambie wewe nakukataza kufa, nĩndagũkania. Gwĩkuithia nĩtwarega, tunakataa kufa wewe. Wewe usife. Mwambie watoto wako wasife. Usizike mke wako, usizike mume wako, usizike binti wako, usizike ndoa yako, usizike biashara yako, maono yako yasife. Hata hii Easter, imani yako isife. Hakuna chochote chako kitakufa. Mungu wa uhai, Yesu aliye hai, unapomkaribisha kwenye makao yako, maisha yake yatapatia chochote chako uhai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inuka na miguu yako, mpe Yesu makofi mazuri. Nasema mshangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa jina la Yesu, shangilia Yesu kwa jina la Yesu. Happy Easter. Mwambie happy Easter in advance. Happy Palm Sunday. Happy Jumapili ya Mitende. Ukamuone Bwana, ukaone nguvu za Bwana, ukaone utukufu wa Bwana. Kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Shangilia Yesu tena makofi mengi.